Wanangu we wanasema kimeumana bana, mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide, kijana ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994. This time around yuko nchini Marekani, lakini kuna vitu vingi ambavyo vina happen kwa upande wa mwanadada Kajala Masanja au kwa jina jingine wanamuita Kajala Frida, ambaye pia ni mama wa mtoto mmoja ambaye anafahamika kama Paula. In case you don't know, pia Paula ni moja kati ya watoto ambao wamezaliwa ilikuwa ni tarehe 15 mwaka 2002 na ilikuwa ni Agasti. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu kutoka kwa mwanadada Kajala this time around, amevunjika mguu. Lakini baada ya kuwa amevunjika mguu, kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuhappen. Amevunjika vipi? Je, Harmonize ni kitu gani ambacho amekifanya kufuatia issue ya Kajala kuweza kuvunjika mguu? Baadaye hivi nitaweza nikusogeze na stori zote, lakini pia mwishoni mwa video hii usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Pia kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari na familia yetu ya media na zile entertainment zote kali ambazo tumekuwa tukizi unlock from Monday to Sunday, from January to December, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzipata. Sasa utaona alama ya kengele utaibonyeza pia, na hiyo itakupa wakati ukipata notification pale ambapo tutakuwa tukipandisha taarifa. Kikubwa endelea kubaki na mimi mpaka pale utakaposikia nimesema kwamba na sign out, afu itakuwa kizazi sana, itakuwa boom shakalaka. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Kajala alikuwa kwenye mahusiano na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide mpaka ilipofikia April 2021 ndo walivyoweza ku break up. Kajala, in case you don't know, amezaliwa tarehe 22 Julai mwaka 1983, kwa hiyo ana umri wa miaka 38 fulani hivi, lakini Harmonize ana umri wa miaka 28. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo kuna range kubwa kati ya Kajala pamoja na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuhappen ambavyo nitaweza nikusogeze navyo this time around. Sasa mapema leo, moja kati ya taarifa ambazo zimeweza kuwashangaza wengi kupitia katika mtandao wa Instagram ni the way ambavyo Kajala anachechemea. Kajala anachechemea, kisa ni nini? Hatujajua kisa. Tunafahamu the way ambavyo Kajala amekuwa ni mtu sana wa gym, mtu wa mazoezi na nini, na watu wengi wameweza kuhusishanisha yeye kwenda gym na kuweza kutengeneza shape yake, kutokana kwamba Kajala ni moja kati ya wadada ambao wana mashepu fulani hivi ya kwenda, mashepu ambayo yako sokoni this time around. Kwa hiyo watu wamekuwa wakihusishanisha gym na the way ambavyo ana muonekano wake, na wengine wakusema kwamba amefanya surgery na nini, lakini ile huenda ikawa ni kitu OG kuchanganya na mazoezi, alafu inakuja kitu fulani hivi boom shakalaka. Sasa kikubwa ambacho napenda ni kufahamishe mtu mzima ni kwamba Kajala ameweza kuwashtua wengi kupitia katika Insta story yake baada ya kuposti video hii, anachechemea na ameshika kile kidude cha kumsupport yeye, yani kama ulishawahi kuona mtu ambaye amelemaa namna fulani hivi anapata kakitu ka kusupport. Lakini comment nyingi za wadau kwenye mitandao ya kijamii, as you all know kwamba mtu mzima Kajala ni moja kati ya waigizaji ambao wana mafanikio makubwa hapa nchini Tanzania na amekuwa akiigiza series tofauti tofauti. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda ile ni movie ambayo inakuja ya Kajala, huenda ameamua atengeneze kama attention hivi kutoka kwa watu, kutokana kwamba this time around Kajala amekuwa ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa, most especially kwenye mitandao ya kijamii, kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya na umaarufu wake uliendelea sana au uliweza kukua pale ambapo aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Rajab Abdul Kaal na all the way from Mtwara, na si mwingine ni mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda hii ni movie, huenda kuna kitu ambacho kinakuja kutoka kwa mtu mzima Kajala, kutokana kwamba yupo kwenye muonekano. Kwanza muonekano wake wa nywele ni kama muonekano wa kibibi hivi, muonekano wa zamani, na ameonekana kama bibi, lakini achana na kuonekana kama bibi, amekaa kwenye muonekano fulani hivi ambao si muonekano wa Kajala. Tunajua Kajala ni mtu fulani wa kuvaa manguo fulani hivi ya kwenda, manguo ya kubana vimini, mixer na vitu vingine vya kubana miili yao na kuonesha shape lake na nini. Lakini this time around ameamua kuswitch tofauti, amevaa nguo fulani ya heshima ya Kijumapili fulani, lakini kuna kitabu ambacho ameshikilia na mkoba na nini. Kwa hiyo ni watu wengi wameweza kuweka comments zao kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda kuna movie ambayo inakuja kutoka kwa mtu mzima Kajala Masanja, wengi wakimfahamu kama KAJALA Frida. Kwa hiyo kama atakuwa amepata ajali, tunatoa pole kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media kutokana na kile kitu ambacho kimemkuta. Huenda maybe amepata ajali akiwa gym. Lakini pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994, moja kati ya vijana ambao walishawahi kusainiwa chini ya lebo ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Alivyomsaini mwaka 2015 na kumwachia mwaka 2019 kwamba nenda ukajitegemea. Harmonize hakwenda kujitegemea tu na kulala usingizi, bali alikuja kujitegemea na kuanza kupiga mbishe zake za kimuziki na kuanzisha lebo yake ya Konde Music Worldwide ambayo mpaka this time around imewasaini wasanii ambao wanafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na wameshafanikiwa kurelease audio track zao pamoja na video music video zao ambazo zinazidi kwenda viral sana. Sasa kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize, muda ambao Watanzania wako wanampa pole KAJALA, yeye hajawaza. Kabla tujaweza kwenda mbali kuona kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize, kwanza ni kusanua kuhusiana na ngoma yake ya Teacher. Tusije tukapiga umbea mwingi tukasahau upande wa muziki, kutokana kwamba muziki ndio kila kitu. Isingekuwa muziki tusingekuwa tunamzungumzia Harmonize, isingekuwa muziki tusingekuwa tunamzungumzia Diamond, isingekuwa muziki huenda pengine tusingekuwa tunamzungumzia KAJALA, kutokana kwamba KAJALA ameanza kuzungumziwa sana baada ya kutoka na mwanamuziki Harmonize. Sasa ngoma ya Teacher ya mwisho ya Harmonize aliyoiachia ikiwa ya mwisho wiki moja iliyopita imepata zaidi ya viewers 3,800,000 katika mtandao wa YouTube, ukiwa imepata likes zaidi ya 59,000 na dislike 3,800, na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers 2,700,000 na ikiwa imedondoshia zaidi ya comments 9,300 kutoka kwenye YouTube channel hiyo ambayo nilikwambia mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers 2,700,000. Muda ambao watu wengi wanampa pole KAJALA kutokana na kile ambacho kimemkuta, maybe mtu mzima Harmonize yeye hawazi kuhusiana na hivyo. Harmonize yuko busy kuposti zile shopping zake na kuwataarifu watu waende wanunue zile tiketi za shows zake. Tunafahamu kwamba atakuwa na shows zake ambazo zinafuata. Kwa mfano show ambayo iko hivi karibuni ni show ya Phoenix, na amepost akiwa amefanya shopping ya begi na nguo ambazo zina thamani ya dola 598 ambazo ni sawa na 1,375,400, kitu ambacho si kidogo kabisa. Kwa hiyo ambacho nakitegemea kutoka kwako mtazamaji wangu, nategemea kwamba utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza tisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na kishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tashajiunga na sisi na zile mfuatano zote kali ambazo tumekuwa tukizi unlock from Monday to Sunday, from January to December, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Utakuwa ukiweza kuzi access, alafu kila kitu kitakuwa boom shakalaka.